Basi
Ahasi mzee ahasi rulata.
karibu tena mashinani kwa About Ugly Man. Leo tumekuwa katika shughuli za huku na kule, wenyewe wanasema ya pilika pilika za huku. Unaona wanasema Deputy Gachagua, yani kuondolewa kwa Deputy Gachagua, lakini tuko hapa Bungoma Town live ndani, tunataka watu wanaendelea kutoa maoni. Mkiwa tangu asubuhi tumekuwa kwa hiyo mambo. Niko hapa na bro moja pia ambaye angependa kutoa maoni bwana. Labda utuambie jina, unaitwa nani na mambo ya Gachagua wewe unaonaje kama mkazi wa Bungoma?
Asante sana kwa majina, mwito Simiyu Elfas aka Ebaso mwenyewe.
Mm. Mm.
Na mimi kuendelea kwa Mheshimiwa Gachagua sijafurahia kwa sababu Mheshimiwa Gachagua pia ni mwanadamu na pia huwa anafanya kazi kwa umoja na ndugu wetu President.
Mm. Mm. Mm.
Sasa iwapo wabunge watafanya mistake watoe Mheshimiwa Gachagua aende nyumbani, watakuwa wamefanya makosa makubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Gachagua waliingia kwa tamu moja, na inatakikana wamalize tamu wote.
Mm. Mm.
Iwapo wataenda nyumbani wote waende, iwapo tena Mungu atawajalia wabaki mahali pale pia ni sawa, lakini kuondoa mmoja aende nyumbani na mwingine naye anabaki kwa kiti, hiyo si kitu ya kufurahisha kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Kama mimi mkaaji wa Bungoma, Elfas Simiyu.
Na sasa kama ashaenda tutafanyaje? Kwa sababu kulingana vile inaonekana ashaenda.
Ya, asante sana. Kama ameshaenda pia pia ni sawa, ameenda, lakini hiyo sio mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kama ameenda pia, waje tuanze kufanya programu pia ya Mheshimiwa Ruto, kwa sababu Mheshimiwa Ruto tulikupea kura, tulikuchagua kama wewe ndio kiongozi wetu Kenya mzima, lakini sasa mheshimiwa, yenye huko unafanya pia haiwezi furahisha.
Mm. Mm. Mm.
Inatakikana kuanzia chini mpaka juu, vile walikuwa wamesema bottom up. Lakini saa hii hata ukiingia katika mahospitali mambo yameharibika, ukiingia katika mashinani mambo yameharibika, ukienda katika mambo ya NHIF ona watu walikuwa wanatibiwa vizuri, lakini saa hii mtu ukienda hospitali watu wamekaa hospitali kuanzia asubuhi mpaka jioni na wanalipa pesa kwanza ndio walipi.
Mm. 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 Mm.
SHA ndio hiyo ilikuwa wamesema ati watu waingie katika SHA, lakini ukienda hospitali hauwezi patana hiyo mambo ya SHA. Sasa Mheshimiwa Ruto, juu chini, jaribu mahali pale urekebishe, na Mheshimiwa Gachagua aendelee kuwa pamoja na wewe na kazi iende mbele kama Kenya.
Mm. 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 Wewe kama mkazi wa Bungoma kuna maswala ambayo yanaibuka, maswali ibuka. Inasemekana kwamba kuna mtu hapa anasema msimamo kamili, huyu anasema next is Weta, anasema Weta as we continue. We unaonaje pata ya huyu Deputy President Gachagua kuondolewa? We unaona nani anakuwa next kulingana na maoni yako?
Asante sana.
Yes. Tuko live, tuko live.
Asante sana, tuko live najua mheshimiwa, lakini sasa hapo hivyo maono hauwezi jua. Wacha tuone mheshimiwa mwenyewe vile wamepika mpango, wabunge wamepika mpango kama Mheshimiwa Gachagua ataenda nyumbani, tuone vile next itakuwa namna gani.
Mm. Mm.
Hapo hivyo mimi siwezi chambua mahali pale, lakini Mheshimiwa Weta tuko naye, ni mtoto wetu wa nyumbani wa Bungoma, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu mahali hapa. Siwezi kataa, huyo ni kiongozi wetu, tunamupa eko na tunamupa uongozi aendelee kufanya kazi, watu wa Bungoma pia wafurahie.
Mm. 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 Mm.
Lakini mahali pale sasa siwezi jua, kwa sababu pia watakuwa na kikao mahali pale, ndio tuone watachukua nani. Hapo hivyo siwezi chambua nikapita mahali pale, kwa sababu hapo iko na viongozi kule juu ambayo inatoshinda sisi.
Mm. Mm. Wacha turudi sasa kwa masuala yetu ya hapa Bungoma County.
Yeah.
Hapa Bungoma County ni nyinyi kuondolewa kwa rais, naibu wa rais kuna wasaidiaje?
Asante sana. Kuondolea kwa Mheshimiwa Gachagua
Mm. Mm.
hapo hivyo iwapo ametolewa pia hapo hivyo mimi
Wabe,
siwezi changia sana mahali pale, kwa sababu iwapo kama Mheshimiwa Gachagua ametolewa, wacha tusimamie tu hapa hivyo tuone kama ametolewa tukubali, lakini upande wangu mimi siwezi ridhika mahali pale kama ametolewa.
Mm. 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 Kitu cha mwisho unaambia nini wa Kenya?
Mimi kitu ya mwisho naambia Wakenya hivi, wacha Wakenya waone kesho, wasione saa hii.
Mm. Mm.
Wacha tuone kesho, na kama mtu afanyi kazi vile Mheshimiwa Weta alisema juzi, akasema ya kuwa mtu kama afanyi kazi Wacha afunge virako na akaende nyumbani. Na iwapo mtu atafanya kazi, wacha tumupee nguvu na aendelee na kazi, kwa sababu Kenya si ya mtu mmoja.
Kuja, kuja, kuja.
Kenya ni ya watu wengi na watu wengi wanatakikana. Kuna watu wenye wako ndani kabisa interior, wenye wapato sasa wachapewa kazi, wenye hawatambuliki. Wacha watoe mtu ndani kabisa na kuja afanye hiyo Kenya kazi. Iwapo vile mheshimiwa Matiang'i alichomolewa interior kabisa na akakuja akafanyia Wakenya kazi mzuri, na hata sijui siku hizi asikiki, sijui alienda wapi. Wacha wachukue watu kama hao kutoka ndani ndani, wakuja wafanyie Kenya kazi kuliko kuchukua watu wenye wamekaa kwa uongozi miaka 30.
Asante sana. Wandiaka, karibu karibu.
Asante.
Neno tu moja alafu tuende. Neno tu moja, najua wewe Wandiaka huko na maneno juzi ulisema sijui nini. Tuambie bwana, ambia Wakenya.
Waambie nini?
Waambie Wakenya bwana, hii kuondolewa kwa deputy Gachagua.
Uliza, uliza, uliza. Kuondolewa kwa David kwa Gachagua, sisi kama wakazi wa Bungoma hata hatuoni manufaa yake. Juu Gachagua alikuwa anatetea watu wa mlima na watu wa Western pia tuko na viongozi wetu wangetutetea, lakini kupiga Gachagua vita ati aende hakuna maana, haileti shangwe hapo hivyo. Juu sasa sisi tuta benefit aje kama watu wa Bungoma? Sisi nataka kuangalia 30% yenye ulitupatia watu wa Bungoma imetusaidia nini kama wakazi wa Bungoma. Tunataka kuangalia mashule zimejengwa, hospitali zimejengwa, NHIF inafanya kazi hospitalini. Hiyo ndio kitu ya maana watu wa Bungoma, lakini mkituambia ati Gachagua ameenda, hata aende leo aende kesho, hii ya Gachagua hatujui. Hao watu wamekosana juu wameiba mkate na wameshindwa kugawana, ndio maana yake inaleta hii shida yote. Hiyo ndio kitu ya maana tunaweza ongelea kama sisi wakazi wa Bungoma. Lakini mambo ya Gachagua, nyinyi mambo ya Gachagua pelekeni mlima huko, muongelee mambo ya Gachagua, muongelee huko, juu hata hatusaidii. Sisi nataka kuangalia kwa hii serikali tume benefit aje kama watu wa Bungoma, kama watu wa Western. Hiyo ndio naweza sema. Ingine
Ukiona nani mwenye atakuwa next baada ya Gachagua kuondolewa?
ati baada ya Gachagua nani ataondolewa next? Mimi nasikia fununu ati Otiende Amollo ndio nataka kupatia kama uspika.
Mwenye ataendelea.
Sidhani kama ni Papa wa Roma. Siko sure na hii.
Mimi niongee.
Nasikia
Acha pia niongee huko.
rufununu wanasema ati Baba wa Roma ndio next.
Wanasema aje?
Wewe simama hapa kando.
Lakini sisi kama watu wa Bungoma, sisi mambo na spika ni kiti kubwa ndio kwa serikali, lakini sasa sisi imetufaidi na nini?
Atakwambia yenye utasema.
Sisi hata wamwimbicho wasimwimbicho ni yake.
Asante sana. Huyo ni Wandiaka mwenyewe. Maoni haraka haraka taka moja kwa sababu nataka tuende pia tukimbie
Ona ni maoni ya kitu gani?
Gachagua ameondolewa namna gani?
Gachagua, si Gachagua ni msoro, amepiga shughuli yake hapo, si pia tuko na mashughuli zetu. Si hadi tunategemea mastori zake ama nini. Kila mtu ako shughuli yake. Hivyo mnaniona hivi, mimi niko na shughuli zangu, yeye ako na shughuli yake na
Sasa unasema aondolewe.
huyo jamaa, hao jamaa waondolewe wote.
Okay, asante sana mtazamaji. Huyu ni Okhwa Lupao Live, niko mashinani Bungoma County town kwenyewe. Umesikia maoni kutoka kwa wananchi wakisema kuhusu hiyo mambo ya Gachagua mwenyewe. Tuko live, wacha tukimbie kwingine pia, tunataka tukimbie kule Kibabii, alafu pia utaleta watu watoe maoni live. Asante sana. Ndila khosori khapwatako.
Sawa.